Ni wakati sasa kuzungumza na wageni mbalimbali ambao wameingia Katoro, watuambie wao shughuli hii wameonaje na vipi hali ilikuwaje, pengine ushauri wa kushauri tuongeze wapi, tupunguze wapi. MC Kabakama, popote pale ulipo, nakuomba kidogo tusalimiane ndugu yangu. Karibu sana. Basi Anzanite Smart Technology. Hawa wanapatikana Tabata kwa kushirikiana na Katoro Islamic Seminary. Computer Technology wanakualika na kukaribisha mafunzo yatakayoanza tarehe 30 mwezi huu. Wale ambao wahitimu wa shule yoyote wanaohitaji masomo ya kompyuta kuendana sambamba na ulimwengu. Introduction to Computer, Microsoft Word, Excel, Access, PowerPoint, email and Internet. Mafunzo yatapatikana hapa. Lakini preform 1 wanaendelea, tunao hapa. Wazazi mnakaribishwa katika kuleta watoto wenu Katoro Islamic Seminary kwa ajili ya kuja kupata elimu ya mazingira na elimu ya dini. MC Kabakama, una chochote cha kusema? Niko na MC Kabakama atuambie jambo gani ameniona, atushauri kitu gani, tupunguze wapi, tuongeze wapi. Karibu.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kumaliza shughuli hii kwa uzuri kabisa. Lakini pia nikupongeze MC wangu na kamati nzima ya maandalizi. Binafsi kwa kweli mambo yalikuwa mazuri, ila niwaombe vijana wetu waliomaliza elimu yao ya sekondari, niwaombe yale yote walioyapata hapa waende kuyafanya kazi, wasibweteke wakasani kwamba hapa ndo wamemaliza. Kikubwa waendelee kuchapa kazi na kuendelea na masomo yale ambayo wameyapata hapa shuleni. Lakini pia niwapongeze walimu, nimpongeze mkuu wa shule na kamati nzima ambayo anaendelea nayo kufanya kazi kubwa, lakini pia na motisha ambayo ameitoa hapa. Kiukweli wanafunzi ambao bado wako nyuma ya hawa waliomaliza, kiukweli inawapa morali ya kuweza kufanya vizuri katika masomo yao ambayo yako mbeleni. Binafsi ndo hilo nimeliona.
Nashukuru sana MC Kabakama.
Ndio.
Pengine unawaambia nini wazazi wenyeji wa mikoa ya mbali na wenyeji wa mkoa wa Kagera?
Kiukweli niwaombe wazazi hasa walio karibu hapa na maeneo haya, ukizingatia elimu inayotolewa hapa ni elimu nzuri, elimu ya mazingira, elimu ya dunia, elimu ya akhera. Ni waombe wazazi tunaozunguka maeneo haya tuendelee kuwaleta vijana wetu hapa waendelee kupata elimu zote mbili za duniani pamoja na akhera. Lakini pia ni waombe wazazi kutoka mikoa ya nje ya mkoa huu, nao pia kwa kiasi ambacho wanaangalia mitandao, wanaangalia matokeo yanayotoka katika vijana wetu hawa, nao pia na waombe waendelee kuwaleta vijana wao pia.
Naam, nashukuru sana MC Kabakama.
Naam.
Sasa tunao vijana hapa watuambie wao ndio wahitimu.
Ndio.
Ni wameona nini na wamefurahika nini na wanatushauri nini? Karibu.
Bila shaka nao watakuwa na lao la kuzungumza. Mimi ni MC Kabakama.
Nashukuru sana. Unaitwa nani kijana?
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kweli
Ongeza sauti kidogo. Sauti.
Sherehe imependeza na imependeza. Labda nimshukuru mkuu wa shule na wote walioshiriki katika sherehe hii, na kuwashukuru wazazi wote waliokuja kwa ajili ya watoto wao.
Unawaambia nini wazazi ambao hawana watoto hapa?
Na washauri kuwaleta watoto wao mwakani kama wapo wadogo zao, ili wapate kile walichokipata wakubwa zao.
Naam, nashukuru sana. Unaitwa nani? Jitambulishe tafadhali.
Naitwa Karama Abdul Samiu Muhammad, natokea Karagwe. Ni mhitimu wa kidato cha 4 2022.
Asante sana. Mhitimu kidato cha 4 mwaka 2002. Nini mwingine hapa? Karibu. Unaitwa nani?
Abdurazak Madan Amidu Kazibwa.
Mashaallah. Unasema nini? Tuambie. Sherehe umeonaje?
Kwa siku ya leo naiona fresh, imependeza, wazazi wamekuja kwa wingi kuwanufaisha wazazi wao. Mashaallah.
Unawashauri nini wazazi ambao hawana watoto hapa shuleni?
Walete shuleni, maana shule ina maadili ya kutosha na sisi tumepata faida.
Naam, shule inayo maadili ya kutosha. Tugeukie kwa wanawake kule tupate mazungumzo kidogo. Ongea sauti kidogo. Ashura Bigirwa, bila shaka kuna mtoto hapa.
Ndio.
Anaitwa nani?
Salha Yahya.
Kidato gani?
Kidato cha
Unajisikiaje kijana wako kuhitimu katika shule yetu ya Katoro Islamic Seminary?
Kwa kweli nashukuru, alhamdulillah.
Unawashauri nini wazazi wenzako kuhusu shule hii?
Shule hii ni shule bora miongoni mwa shule bora Tanzania, yenye maadili, yenye matokeo mazuri. Kwa ujumla, kinidhamu na kiakademiki mko vizuri, tunashukuru alhamdulillah. Kwa hiyo nashauri wazazi mlete watoto Katoro Islamic, watoto wapate malezi bora, maarifa, lakini waweze kujitambua na kuwa viongozi katika jamii kwa taifa letu.
Nashukuru sana. Lete watoto Katoro Islamic wawe viongozi bora katika jamii yetu. Basi, Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Unaitwa nani shehe wangu?
Anaitwa Mujahid Musa.
Una kijana hapa kahitimu?
Hapana, na
Mashallah, anaitwa nani?
Naitwa Saleh Yahya.
Saleh Yahya Mlula. Mashaallah, unaitwa nani shehe?
Naitwa Mujahid Musa.
Mujahid, unasemaje kuhusiana na tukio hili la leo?
Alhamdulillah, tukio limefana, kila kitu kimeenda vizuri. Wanafunzi tumewaona, maadili, utaratibu umefanyika wa Kiislamu. Kwa kweli alhamdulillah.
Unawashauri nini wazazi wenzetu kuhusu shule hii?
Na washauri wazazi kwa kweli wajitahidi walete wanafunzi wao kwa kuwa Islamic ni shule bora, maadili bora, pia taaluma yao ni nzuri. Kwa hiyo nashauri wazazi popote walipo, ndani ya nchi, nje ya nchi, walete watoto wao wakasome.
Asante sana. Si maneno yangu, maneno ya Bwana Mujahid. Wazazi walete watoto wao Katoro Islamic. Basi naomba dua Said. Tafadhali. Dua Said. Dua Said, nakuomba kidogo. Leo umehitimu. Bila shaka umeenjoy sana. Mzee yuko wapi? Leo kaje? Mzee Tumkumbe, popote pale ulipo nakuomba kidogo. Tumkumbe Said. Sheikh Tumkumbe, yuko wapi mzee wetu? Sheikh Tumkumbe tafadhali, na kijana wako hapa nazungumza naye. Sheikh Tumkumbe, niko kushoto kwako hapa. Niko kushoto kwako nadivuka hapa. Naam, asalamu alaykum. Karibu sana Sheikh. Dua Said, umekuwa amiri na umepata zawadi nyingi sana za masomo mbalimbali. Unasemaje, unajisikiaje?
Najisikia furaha sana. By the way, Kambasa Mtandalaiti so amazing.
Kama Azam. Tantalize, amazing. Maneno ya Dua Said, baba yake huyu hapa. Subiri nakurudia. Karibu Bwana Tumkumbe. Kijana kahitimu, umeshuhudia alichokifanya, taaluma yuko vizuri, maadili yuko vizuri. Unasemaje? Karibu.
Mimi kwanza nawashukuru sana walimu kwa kumlea mtoto kama mtoto wenu, hilo la kwanza. Lakini mmemkuza kitaaluma na mimi mwenyewe nimeshuhudia. Naamini kwamba matokeo yatakuwa zaidi ya hayo ambayo nyinyi mmeyatarajia, lakini yote kwa yote nitaomba sana mwongozo wenu baada ya matokeo haya.
Naam, Tumkumbe baba wa Dua Said anaomba ashauriwe nini kifuate. Kijana wake tumeshuhudia amepata zawadi mbalimbali pale, anaomba ushauri wa kitaalamu zaidi. Baada ya hapa hatua gani tutapata? Tutaongea off air baadaye. Tunakushukuru sana. Karibu sana Katoro Islamic, tuletee vijana, tumejipanga vizuri. Bila shaka umeona mambo yanavyokwenda. Asma Beni, popote pale ulipo, Asma Beni, karibu. Umekuwa mwanafunzi bora kwa watoto wa kike. Umeanzia hapa form 1, umekwenda mpaka form 4. Unasemaje? Unajisikiaje? Jitambulishe jina lako, alafu tuambie unajisikiaje. Karibu.
Kwa jina naitwa Asma Hamis. Najisikia furaha sana isiyokuwa na kifani.
Naam. Umepata zawadi gani?
Nimepata zawadi ya kuongoza kwenye somo la jiografia
Mashallah,
na somo la elimu ya dini na cheti cha kuwa kiongozi bora na cheti cha nidhamu.
Allah akubariki. Mzazi wako yuko wapi?
Mzazi wangu ya
Mama, karibu. Tafadhali, naomba tuongee na wewe kidogo. Kijana wako amefaulu vizuri, umeshuhudia mwenyewe. Huyu ni mama wa Asma Beni ambaye amehudhuria leo katika tukio kubwa la maisha ya mwanaye. Unasemaje mama, unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia furaha sana.
Naam.
Nawapongeza sana walimu wote wa Katoro Islamic Seminary, vijana wetu mpaka wakapata ufaulu.
Asante. Unawashauri nini wazazi wenzako ambao wana watoto majumbani?
Wazazi, ninachowashauri, naomba tuwalete watoto wetu Katoro Islamic Seminary.
Naam.
Nyingi nilizonazo, moja tu watapata maadili na elimu bora.
Naam. Mama Asma binti wa Beni, watoto waletwe Katoro Islamic Seminary watapata elimu bora na maadili mema. Nadhani kameramani, twende mtaani tuendelee. Masura, njoo tafadhali, karibia, njoo. Naye ni mwitimu pia, Masura Fahardini Sadiq.
Yeye amehitimu naye pia kasheheni mataji mbalimbali, atatuambia. Tusogee kwenye kamera kidogo. Unaitwa nani na umehitimu kidato cha 4, unatushauri nini? Karibu.
Kwa jina naitwa Mansura Fakharuddin. Nimehitimu kidato cha 4 mwaka 2022.
Naam, umepata zawadi gani kwa leo?
Nimepata zawadi ya kuongoza katika masomo ya physics, chemistry na taaluma kwa ujumla.
Sawa, Allah kuhifadhi. Unawashauri nini watoto wenzako ambao unawaacha hapa shuleni kwa leo?
Wale naowaacha hapa shuleni nawashauri kuwa wasome kwa bidii ili mradi waweze kufika sehemu wanayoweza kufika.
Unawashauri nini ambao unaondoka nao, unaohitimu nao?
Tunaoondoka nao waweze kuendeleza maadili wanaotoka nayo Katoro Islamic Seminary.
Naam, asante sana. Anawashauri wafanye vizuri. Mama, nakuomba kidogo tafadhali. Naye mama yangu hapa ana mtoto anayekahitimu hapa, mama yangu kipenzi ambaye yeye na kijana wake. Mama, unaitwa nani tafadhali? Karibu.
Hidaya Alexander Barigi.
Mama mjukuu wa Barigi, una kijana kahitimu hapa?
Ndiyo.
Anaitwa nani? Anwar Idrisa Katabazi. Unajisikiaje kijana wako? Ni safari ndefu form 1 mpaka leo form 4. Unajisikiaje mama?
Najisikia faraja nzuri. Walimu nawashukuru sana. Mungu azidi kuwatendea watoto wetu na wengine waliobaki.
Asante. Unawashauri nini wazazi ambao wana watoto nyumbani kuhusu shule hii?
Walete watoto hapa wapate maadili mazuri.
Asante. Walete watoto hapa ili wapate maadili mazuri. Shule imekamilika, tumejipanga. Mama, nashukuru sana. Karibu Katoro Islamic Seminary. Naam, matukio ya kompyuta, masomo ya kompyuta yako hapa Katoro Islamic Seminary baada ya kuonyesha bado tuko mtaani, cameraman, tuongozane pamoja mpaka tunaelekea sasa kwenda kutia udhu ili tuswali. Naam, naam, kijana karibu, naomba tuzungumze kidogo. Unaitwa nani? Tambulisho tafadhali.
Naitwa Fahad Faraji.
Fahad Faraji, ni zao letu bila shaka mwaka jana.
Ndio.
Tusalimie basi.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Mhitimu mwaka jana huyu Fahad. Yeye uko wapi sasa hivi baada ya kuhitimu?
Sasa hivi niko Kagera Sugar.
Mashaallah. Unafanya nini?
Nimeajiriwa kwenye kampuni.
Safi sana. Ulipata division gani masomo?
Pata division 3 ya 22.
Mashaallah, division 3 ya 22. Tuletea vijana, tumejipanga walimu wako kuhakikisha kwamba huduma hii inakwenda nchini kote.
Inshallah.
Unawashauri nini wadogo zako huko mtaani kuhusiana na shule hii?
Waje kwenye hii shule ni nzuri sana.
Mashaallah. Fahad anafunga ukurasa kwa kusema waje kwenye shule hii ni nzuri sana. Kwa mbali sana namuona mzee wangu. Mzee Shapteni Baba, tafadhali. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naye pia ni mzazi wa mtoto mhitimu hapa. Unasemaje? Unajisikiaje kuhusiana na kuhitimu kwa kijana wako?
Alhamdulillah rabbil alamin, kwa kweli nashukuru kwanza kwa mapokezi tuliyopokea kwa leo na kijana anavyoendelea na taarifa nimeziona. Mashaallah, Mungu awajalie.
Mshauri basi kuhusiana na shule hii unasemaje? Karibu.
Shule kwa kweli nawakaribisha watu wengine waweze kuja, kwa sababu huduma tunazozipata hapa watoto wanapata elimu ambayo inastahili na nidhamu. Kwa kweli kwa huduma tunaridhika na huduma inayotolewa kutokana na kipato tunachokipata kidogo kidogo hicho, tukalipia huduma tunayoipata kwa kweli bado tunaona kwamba malipo ni madogo.
Ndio. Unamaanisha huduma ni kubwa kuliko gharama yake. Takbir! Nashukuru sana. Basi tunaomba tuishie hapa. Tuwashukuru wazazi wote na wadau wote wa Katoro Islamic Seminary kwa kutuletea vijana na leo wamehitimu. Popote mtakapokwenda, Allah wahifadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.